Okay, mambo vipi, mambo vipi? Aya bwana, kwa majina naitwa Producer Talent, na leo tuko hapa kwa ajili ya kupeana vitu vizuri vizuri, au sio? Kama ilivyokuwa ada, tunaelekezana zile tips 1 2 3 kwa ajili ya kupeana tips na mafunzo mazuri ya mixing. Na kama huja subscribe, subscribe kwa ajili ya vipindi vingine ambavyo vinakuja. Na leo bila kupoteza muda tunakwenda kuchambua nyimbo ya Chege Runtown vile ambavyo ilifanywa mixing. Tusikilize kidogo.
She call me city, I call her pretty girl. She call me city, we gon' run this city.
Okay, so bila kupoteza muda, acha tuangalie kwa haraka haraka vile ambavyo vilifanyika mpaka kuweza kutupa mziki mzuri. Tutakwenda kuzima vifaa vyote kwenye groups ili tuweze kuchambua kimoja kimoja. Okay. So kwanza hii beat imepigiwa katika Cubase. Kwa wale wa Cubase nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri, hata kama wewe unapiga beat kwenye FL lakini vitu ni vile vile. Kwa hiyo tutaangalia tu balancing ya beat jinsi ambavyo amebalance mpaka kuweza kufanikisha hizo vocal kukaa vizuri katika beat. Tuangalie alipiga vitu gani. Okay, hizo ni hearts. Ni hearts za kawaida tu ambazo ziko katika Purity. Okay. No mixing zaidi ya kubalance na kupunguza sauti tu. Okay, kifaa cha pili kuna hiko kikopo. No mixing zaidi ya kubalance. Okay, na kupani. Mixing is all about balancing and panning. Okay. Na hapa kuna snare. Snare hii imetumika katika plugin ya kwenye Cubase inaitwa Groove hii. Okay. Tumekata low tu katika snare kwa sababu snare inaonekana ina low. Ona tukitoa low hapa inavyo sound. Okay, ona tukikata. Okay, always lazima uangalie kwanza kifaa chako jinsi ambavyo kinalia. Kama kina low basi inashauriwa low uwe unazikata. Tuende kifaa kingine tusikilize. Hapa kuna kiki, kiki tumetumia hii. Okay. Okay, hapa kwenye kiki, kiki ilikuwa ina low. Yaani ina zile sub bass ambazo hazitakiwi. So sub bass zimetolewa. Tukaipa air, yani hii ni low, ni low air. Yani ukizungumza kama low air ni kama kuipa nafasi. Yani kiki kuipa nafasi. Okay. And then hapa tukaja tukailimit, yani tukaiboost na kuilimit. Umeona bana, kwa kiwango hiki. Okay. Yani out niseme tukaicompress. Okay. Unaona nikizima kiki inakuwa haina punch, ukiwasha. Okay. So kama bado una shida katika masuala mazima ya kuboost kiki yako, unaweza kunitafuta private tukazungumza kupitia namba 0719 36 87 45. Unaweza ukanicheki WhatsApp tukazungumza vizuri. Okay, hapo kuna hearts zingine. Okay, tumebalance tu. Okay. Hapo kuna Nexus tumetumia hiyo inaitwa, hizi ni preset za XP Guitars tumetumia hapa katika clean chorus. Okay. No maajabu, hakuna chochote kilichofanyika zaidi ya kubalance tu. Most of the VST, most of the program mara nyingi zinakuwa ziko mixed tayari. Kwa hiyo haina haja ya wewe tena kuendelea kuhangaika zaidi ya kubalance tu muziki wako. Hapo kuna tom ya kwenye Purity imetumika. Yeah.
Tumebalance tu. Pia katika kubalance hakikisha vyombo vyako haupunguzi sana ili kusudi beat yako iwe na punch. Hapa tumetumia Nexus harmonic guitar. Okay, tumekata low hapa. Ona nikikata low, nikitoa. Yeah, okay. Hapa kuna leads. Kuna dance leads ambayo tumetumia katika Nexus. Ya hapa inaitwa Addicting Death ndio ambayo imetumika hapa. Tumetoa tu stereo hii tukaacha reverb ili kusudi chombo kisiwe kikavu sana. Hapa kuna rimba. Hizi ndio ambazo zimetumika hapa. Ziko katika Purity. Kama Purity hauna ni cheki nitakupa. Hapa kuna hii kama base fulani yani, lakini inakuwa kama haipo kama base hivi, ipo katika hypersonic. Okay. Hapa kuna Nexus, tumetumia hii Pix kwenye plugged. Hakuna tulichofanya zaidi ya kukata low. Kuhakikisha muziki is all about balancing na kukata hizo lows. Usipende sana kutumia ma compressor na ma equalizer. Yani otherwise uwe unahitaji sana ndio unaweza kutumia hivyo. Hii ni orchestral flute vibrator. Pia kama una unaweza ukanicheki nikakupa. Hakuna kilichofanyika hapa zaidi ya kukata lows. Kwa hiyo hiyo ndio beat yetu ambavyo ilifanyika kwenye balancing na vitu kama hivyo hapa. So tukija kwenye vocal tuangalie kwa haraka haraka.
She call me sweetie, I call her pretty girl. She call me sweetie.
Hapa tumetumia autotunes tatu, imewekwa kutokana na beat yenyewe ilivyo sound. Pia tumekata hapa lows, tumekata low. Ya, hapa kuna sub, tumekata na low, tumekata na mid kidogo, tuka boost kidogo vi high frequency huku ya ili kuipa ladha vocal. Pia autotune ikawekwa tatu. Na kwenye vocal huku,
She call me sweetie. She call me sweetie.
kwenye vocal huku kuna compressor
She call me sweetie.
kama kawaida kwa ajili ya kulevel vocal, kufanya zile sauti za juu na za chini zikutane ziwe katika level moja.
She call me sweetie.
Pia kuna reverb ya hapa, reverb ndio ambayo imetumika hapa. Pia kuna de-esser kwa ajili ya kukata zile tss, tss, tss.
She call me sweetie.
Pia kuna delay.
She call me sweetie.
Yeah.
I call her pretty girl.
Feedback ikiwa ya kutosha kwa ajili ya kufanya kuipa ladha vocal yani. Kwa sababu feedback ukikata vocal inakopo hivi.
She call me sweetie. I call her.
Ukiongeza
She call me sweetie.
yeah, kwa zile baki ambazo zinajirudia rudia kidogo zinakopo ni nyingi. So hivi ndio jinsi ambavyo alifanya. Pia hapa pia alikata low tena, sababu inaonekana sauti ya Chege na bass bass, kwa hiyo alikata low tena hapa na sub kidogo. Pia tukapunguza na high kidogo ili kusudi msikilizaji atakapoenda kusikiliza sauti zisije zikamuumiza katika masikio.
She call me sweetie. I call her pretty girl. She call me sweetie. We
Pia tulitengeneza group la beats ambayo ndio hili. Okay. Tukaweka tu limiter. Ya, hii limiter tukaitumia kama tukatumia kama nini, dynamic multiband, yani kukata zile frequency fulani hivi ambazo ni mbaya. Unaangalia hapo inacheza ku inakata. Okay, hii hatujatumia kwa ajili ya kuboost, ni kwa ajili tu ya kucheza na zile frequency ambazo hazisikiki vizuri. Na kwenye master kuna kikubwa zaidi kilichofanyika zaidi ya kutumia compressor hii hapa. Okay, hii ndio ambayo imetumika kwenye kuboost muziki wako, ona. Okay, kama hujui matumizi ya hii basi ni check private, nitakuelekeza. Asante.
Kwa leo, tukutane tena kesho kwa ajili ya masomo mengine mazuri. Asante.